Ndiyo, Mwalimu Abraham Shija, tulikuwa katika kipengele cha namna unavyoandaa wimbo mpaka unakamilika na wanakwaya wanaimba vizuri na unasikika muziki mtakatifu. Unafanya fanyaje mpaka wimbo unakamilika?
Nilikuwa nazungumza kwamba ni swala tu la kitaalamu ambapo kuna utangulizi. Baada ya utangulizi unafundisha wimbo. Utangulizi kwa maana ya kuandaa wanakwaya waweze kujifunza.
Ndiyo.
Kwa hiyo unafundisha wimbo na baada ya hapo sasa unawafundisha kuuimba ule wimbo.
Ndiyo.
Kwa maana ya kufikisha ujumbe unaohusika. Kwa nafikiri kuna ni swala tu la kitaalamu namna gani unawafanya waweze kufikisha ujumbe ambao umekusudia kulingana na maudhui ya wimbo.
Sawa sawa. Ndiyo. Ndiyo. Sasa Mwalimu Shija, unaweza ukaniambia ni changamoto gani unayokutana nayo wakati unafundisha?
Changamoto zipo kwa sababu hao ni binadamu na wana changamoto zao. Mwingine ndio hivyo tena amekuja amechoka, mwingine ana hili ana lile. Kwa hiyo changamoto ni za kawaida, lakini nafikiri ukishajua unafundisha binadamu na wewe ni binadamu, kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuzishinda hizo changamoto.
Ndiyo.
Ndio.
Unawashaurije walimu? Maana kuna walimu wengine huwa wanakuwa wakali wanapokutana changamoto kwa wanakwaya, kama ulivyosema kuwa wanakwaya ni binadamu, lakini kuna baadhi ya walimu huwa wanakuwa wakali, wanafundisha mwanzo mpaka mwisho anatukana. Huwa ni sababu gani? Au wewe unawashaurije walimu wa aina hiyo?
Mimi nafikiri wazingatie misingi ya ualimu. Ualimu ni ulezi, ualimu ni uvumilivu, ualimu ni taaluma.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo nafikiri labda ni shauri tu kwamba hata kujifunza nao ni njia mojawapo nyingine. Unajifunza kufundisha. Ukishajifunza kufundisha basi unaweza kuwavumilia. Kwa hiyo ni washauri wasiwakatishe tamaa watu kwa sababu kuimba ni kusali. Kwa hiyo tusiwakatishe tamaa kwa ukali nini na nini, lakini nafikiri tuzingatie ile misingi ya Ukristo, nafikiri tutakwenda vizuri.
Asante sana. Fikiri walimu wote ujumbe watakuwa wameupata, ushauri na maelekezo.
Naam.
Lakini wewe kwa muonekano wako unaonekana wewe sio mwalimu tu wa muziki. Hebu niambie shughuli nyingine unayofanya ni ipi?
Mimi vile vile kitaaluma na kitaalamu ni mwalimu. Kwa hiyo ndio hivyo tena.
Sawa. Sawa, nakushukuru sana Mwalimu Abraham Shija, Mungu akubariki sana.
Asante. Asante sana. Amina, amina.
Tuendelee kufanya kazi ya Mungu katika roho na kweli.
Naam, naam. Na wewe pia ubarikiwe.
Asante.
Asante sana.